Serikali ikiongozwa na waziri wa afya Susan Nakhumicha imepigia upato mswada wa dijitali, mswada ambao unapaniwa kuboresha utoaji wa huduma za afya kuanzia kuchukua data za wagonjwa hadi kulindwa kwa mujibu wa sheria. Swala hili likiangaziwa pakubwa siku ya pili kujadili utoaji wa huduma za afya kwa wote. Moige William na mengi zaidi.
Washikadau katika sekta ya afya walijumuika katika uwanja wa Kapkatet, kaunti ya Kericho, kwa siku ya pili kuangazia mpango wa huduma za afya kwa wote. Swala kuu likiwa afya dijitali, ambapo Wizara ya Afya ilitoa wito kwa Bunge la Kitaifa kuunga mkono mswada unaonuia kufanikisha huduma za afya kwa njia ya kidijitali. Hatua hii inafuatia kutayarishwa na Baraza la Mawaziri kuidhinisha mswada huu.
That is going to be a game changer. It is going to be our springboard in terms of what we want to do to ensure that we have full traceability, full visibility in what we do in healthcare.
Mswada huu ukikusudiwa kurahisisha na kuboresha utekelezaji wa huduma za afya kwa wote kwa kuangazia utaratibu bora, kulinda na kuhifadhi data muhimu za Wakenya.
Many often we have not met expectations on many fronts of healthcare. And it is because we have been relying on either no data or inaccurate data or outdated data.
The interplay between healthcare and the digital economy is becoming increasingly important.
Kando na mswada wa afya dijitali ambao unapigiwa upato kuleta mageuzi katika sekta ya afya nchini, Wizara ya Afya imetayarisha miswada mingineyo ikiwemo mswada wa bima ya afya ya msingi na zinginezo.
The marriage of technology and healthcare in the form of digital health innovation has paved way for a remarkable progress in patient care.
We have an ambitious target to ensure that we have an interoperable system to create a health digital superhighway.
Siku ya pili ikitamatika katika kujadili afya kwa wote, washikadau wanatarajiwa kujadili utendakazi katika sekta ya afya siku ya tatu. Mwige William, uwanja wa Kapkatet, kaunti ya Kericho.